Unajua mwenyekiti, kwanza umenivunjia heshima. Yaani ni bora tu ungeniambia ukweli, njoo ukutane na hawa wanga.
Subhanallah.
Mimi ningejipanga kuja kukutana na hawa wanga. Lakini hapo umenisurprise. Umeniambia kuna kazi, hii ndio kazi. Huyu si mchawi tu huyu. Yaani kaja kukuambia maneno hapa kwamba nitaogopa. Yaani kunileta kwa mwenyekiti kwamba nitaogopa. Nyinyi ni wachawi tu. Alafu moto ni ule ule, nilikuambia. Na bora umejileta huko kwa mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti nilivyokupigia simu nikakwambia kuna jambo ambalo nataka nikuambie. Ilikuwa hili hili. Huyu hapa, huyu anakula watoto wa wenzake huyu.
Subhanallah.
Subhana. Ha. Ngoja.
Hivi unachokizungumza una uhakika nacho kwamba huyu Sauda ni mchawi, anakula watoto mara anaroga watu tena katika mwezi Ramadhani kweli?
Mwenyekiti, mimi sijawahi kukurupuka. Kila ninachokifanya huwa nimekifanyia uchunguzi vizuri. Ili swala mimi kaniambia mke wangu. Na mke wangu naye kalifanyia uchunguzi vizuri, ndio maana kaniambia mimi, kwa sababu mke wangu hajawahi kuniongopea. Huyu dada ni mwanga, anakula watu wa watu.
Mwenyekiti, hakuna haja ya kuendelea na malumbano. Kwa kuwa amekiri mwenyewe kuwa aliyemweleza mambo haya ni mke wake, basi aitwe hapa akiri mbele yako kama kweli mimi ni mchawi na ninakula watoto wao.
Aswa, naomba mke wako aje hapa athibitishe kwamba huyu mama ni mchawi. Naomba pia umpigie simu sasa hivi. Siwezi nikakuruhusu katoka hapa, sababu unaweza kaondoka ukaenda mazima. Naomba umpigie simu.
Niondoke katika hili. Yaani hata ungeniruhusu kwamba niende mimi nisingeenda. Nataka nijue mwisho wa hawa, kwa sababu mwisho wa siku hata sisi tunashindwa kufanikiwa kwenye haya maisha, kumbe watu kama hawa ndio wanatuongoza. Subiri nimpigie mwamba aje. Naleta upuzi hapa. Sio wenyewe tumechoka na huu uchawi.
Halo.
Mke wangu. Haya, uko wapi mama?
Niko njiani naelekea nyumbani kuandaa futari.
Ehe. Sasa pitia kwa mwenyekiti hapa, kwa sababu mimi nimepita hapa nimekuta mwenyekiti anagawa futari. Na hii futari itatusaidia kufuturu pamoja na kula kabla ya daku.
Aya, sawa, nakuja.
Haya haya. Mke wangu anakuja. Sisi tunataka upuzi. Kwa sababu mwenyekiti, usichokijua, kila familia hiki kipengele lazima kiwepo. Mkishakaa ule usiku, mshamaliza mambo yenu, hakuna cha kufanya, lazima muwe mnazungumzia watu. Hata wewe mwenyekiti ushawahi kufanya kitu kama hicho. Sasa wakati tunapiga piga stori za watu jana usiku, ndo mke wangu mimi akanisimulia swala la huyu mwamba kwamba ni pilot anapaa na ungo. Sasa kwa nini tusiseme? Na kilichoniumiza kichwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, lakini hayo mambo ndo anayafanya. Ila ukimwona huko msikitini, kama imamu ndo wanapojificha hapo. Mwenyekiti, usipokuwa makini tutateketea. Ngoja aje. Na akija mwenyekiti, ikitokea anathibitisha kwamba huyu mwanga, maana yake nyie ndo mnanilipa kwa sababu mmenipotezea muda. Sitaki ujinga mimi. Sura tukawa wachawi kabisa wanaonekana.
Halima, samahani. Nitamani jioni ya leo baada ya kufuturu. Uje tufanye kale ka mchezo basi. Yaani ulivyonipa tu nimekumisi. Yaani umefanya nimisi ule ukaribu wetu wa zamani nilivyokuwa na wewe. Sasa sijui linawezekana.
Naomba unisikize kwa makini. Tambua mimi ni mke wa mtu. Na kile kitendo mimi nilifanya kwa kuteleza tu. Sitokuja kurudia tena. Hata kama ulikuwa ex wangu, usitegemee hicho kitu kama kitajirudia tena. Kaa mbali na maisha yangu, nampenda mume wangu.
Hebu nisikilize. Mimi ni mtu mzima. Naweza kuitunza hii siri. Alafu kitu kingine, kumbuka mimi niliwasaidia. Mimi ndio nimefanya mume wako awe azungumze. Bila mimi mume wako asingekuwa anazungumza. Nimehangaika kwa ajili yako. Yote hiyo sio kwa sababu namsaidia mume wako. Mimi nakusaidia wewe kwa sababu nakupenda. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hebu jaribu kunifikiria kwa upande wa pili. Muda mzuri wa kuutumia mimi na wewe ni muda wa kufuturu. Ukishafuturu basi jifanye kama unaenda msikitini afu unakuja kwangu.
Kumbe unatenda msaada kwa kutegemea malipo. Tano, nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Usitake kuniharibia funga yangu. Niko kwenye mwezi mtukufu.
رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب يا حبيب.
Salamu alaikum mume wangu.
Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh mke wangu. Naona umetoka kuandaa mambo ya futari hayo.
Naenda kununua futari unayoipenda mume wangu.
Mashaallah mke wangu. Sasa hebu kaweke ndani kwanza, kuna jambo nataka tuzungumze hapa mara moja.
Sawa mume wangu.
رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Mume wangu, wa ubani wangu.
Nyonga mkali nini?
Marhaba.
Mke wangu, mashaallah. Sasa kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze mke wangu. Hilo usinifikirie vibaya. Nilikuwa nataka kukwambia kwamba nataka nikuongezee mwenzako.
Mashaallah mume wangu. Ni jambo la heri hilo. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zote nazipata mume wangu.
Yani sijui niseme nini mke wangu, maana sikutarajia haya mapokezi ambayo umeyapokea, lakini hii imeonyesha kabisa dhahiri kwamba umekomaa mke wangu. Na kama unavyotambua tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nikifanya suna hii litakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi niseme tu na kushukuru mke wangu kwa kuweza kuniruhusu kuongeza mke wa pili.
Haya mume wangu, ni mwanamke gani huyo uliyomuona na kuvutia mbele ya macho yako, ili na mimi nijue, nimtafute shehe mapema, tuandae barua tumpelekea posa.
Mke wangu umelipokea kwa ukubwa, hakika umekomaa mke wangu, Masha Allah. Mwanamke ambaye nataka kumuoa ni Mama Kabichi.
Sadaka Allah. Jambo la heri mume wangu. Yaani mimi sina kipingamizi hata kidogo, moyo wangu safi kabisa. Hata Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
alimuoa Bi Khadija mwenye umri mkubwa tofauti na mume wake, lakini kwa dini ya Kiislamu hakuna chaguo lolote. Yaani ukishampenda mwanamke hawe mdogo hawe mkubwa, mwenye maadili ya Kiislamu, basi mashallah unachukua mwanamke unamweka ndani. Kama wewe ulivyomwona Mama Kabichi, maadili yake mema, jinsi alivyo, basi hamna shida. Lakini mume wangu, nilikuwa na jambo na mimi unisikilize.
Mke wangu, wewe neno lako kwangu ni sheria. Yaani mimi ni mjumbe, ndio. Ndio mzee. Ndio mzee, kila kitu unachokisema mimi sikupingi bwana.
Hata mimi naona mengi tu nanifanyia. Sasa mume wangu, yule Mama Kabichi ambaye wewe unataka kumuoa ana mwanae anaitwa Mapombe. Nilikuwa naona hivi, na mimi nataka niolewe. Huyo mwanae Mama Kabichi, kwa sababu yule anaonekana na kizazi, hanioe nipate mimba, yule mtoto atakuwa ni wa kwako, kwa sababu kitanda hakizai haramu. Huku wewe unashughulika na saba na mimi nashughulika na saba. Unaonaje hapo mume wangu?
Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi na wapi? Wewe chizi eh?
Mume wangu, tumeanza vizuri, Tunamalizia vibaya. Mbona mkali hivyo?
Acha tuanze vizuri afu tumalize vibaya. Nenda ndani.
Utaoa au oi?
Eh?
Utaoa au oi?
Hawa hayakuhusu, nenda ndani.
Kama ulivyoambiwa, hapa hamna daku wala futari. Hapa wote tumefunga, ni mwezi Ramadhani. Naomba tuthibitishie huyu mama ni mchawi na anakula watoto. Huyu ni mwezi Ramadhani. Naomba muogope Mungu.
Mwenyekiti, mbona mnachokiongelea hapa mimi sikielewi? Saa ngapi, lini, muda gani nilisema mimi huyu mama ni mchawi? Mbona siwaelewi?
Mke wangu, hebu nisikilize. Usimwogope mtu yoyote hapa. Mimi nipo hapa, mumeo diga la fundi, mtaalamu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wewe nisimulie kama wamwambie mwenyekiti kama ulivyoniambia jana kwamba huyu Sauda ni mchawi, anakula watoto wa watu, anaweka watu misukule. Wewe ongea, chanika vile vile, usimwogope mtu yoyote. Hakuna mtu akukuzingua hapa, mimi nipo. Unaogopa, nafikiri atakuroga. Hakurogi huyo. Tena hapa uko mbele ya mwenyekiti, mbele ya serikali. Akuroge aone. Wewe mwambie mwenyekiti kama ulivyonisimulia jana. Wakati tunajiandaa kula daku pale, ulikuwa unanisimulia kuhusu story ya Sauda. Sauda huyu hapa leo nimekutana naye, nimemchana live. Ndio kanileta kwa mwenyekiti hapa. Sasa msibitishie mke wangu tuondoke zetu. Tuletee upuzi hapa.
Astaghfirullah lazim. Mume wangu, yaani pamoja na mwezi mtukufu wote huu bado tu hujaacha tabia yako ya umbea eh? Mimi zile stori nilizokuwa nakusimulia jana usiku ilikuwa sio Sauda huyu. Sauda yule marehemu, tena ni mbibi, alikuwa anakula nyama za watu, alikuwa mchawi. Na hizo stori zenyewe sisi tumezikuta tu kwa mabibi zetu na mababu. Mimi mwenyewe huyo Sauda simjui. Haya, nimekwambia saa ngapi dada watu mchawi mimi wewe? Hebu mswalie mtume mume wangu jamani.
Alafu maswali wa Salemale. Pagumu hapa.
Hakuna cha pagumu hapa. Nilijua tu. Shedafa, jamani, tumekuwa tunasimuliwa hizo hadithi za huyo Bibi Sauda, alikuwa ni mchawi sana. Lakini mimi nimeshangaa ukachukua hizo stori za zamani tulikuwa tukisimuliwa, ukaenda kumsimulia mke wako, sijui akakusimulia mke wako, eh? Ukaona tena uzichukue uzilete kwa dada wa watu, au kosa lake kuitwa Sauda.
Nimeteleza baba. Mimi nafikiri nisamehe tu. Mimi ni binadamu. Halafu isitoshe mwenyekiti, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu kwenye mwezi mtukufu kama huu anasamehe sana madhambi tunayoyatenda sisi binadamu. Sasa kwa nini sisi tusisameheane? Sauda dada, nisamehe mama yangu. Sikujua mimi alivyonisimulia huyu alikazania tu Sauda Sauda, mimi nikajua Sauda wewe. Lakini hata mimi nilikuwa najiuliza, hivi kweli dada mzuri kama wewe, mrembo kama wewe, kweli ukawe mchawi? Ukale watoto wa watu kweli wanapitia kwenye koo gani wewe?
Shedafa, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na mimi ni Muislamu na nimefunga na naijua dini vizuri. Mimi nimekusamehe na nimekusamehe hapa duniani na ahera, na namwomba Mwenyezi Mungu akujalie, akuondolee hilo pepo la umbea linalokusababisha unakuwa mbea, unachonganisha nyumba za watu. Uwe na funga njema kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hamuna cha kusameheana hapa. Unajua wewe Shedafa, nimekuvumilia sana tena kwa muda mrefu, unafanya ujinga wako wote na kuvumilia, lakini kwa wakati huu sintoweza kulivumilia. Mimi hakuna kitu nisichokipenda kama mtu mbea, mtu anayezini na wake za watu au watu siwapendi, na ni sheria nilishaiweka. Nikikuta na makosa hayo lazima nikutoe kwenye mtaa wangu. Na sasa huyu ni wakati wako wa kuondoka.
Sasa mwenyekiti, mbona kama unanipanda kichwani mwenyekiti? Ina maana mimi kukutunzia siri zako wewe unaniona mimi mjinga, si ndio maana yake? Haya, hizo sheria si umeziweka, mimi nakubali kwamba mbea na mzinifu kwenye huu mtaa anatakiwa aondoke. Sasa wewe unasubiri nini? Au umejisahau kwamba wewe ni mzinifu na nishakufumania zaidi ya mara mbili na huyu binti hapa, lakini nakufichia siri kwa mkeo? Wewe vipi wewe? Wewe unatoka na huyu hapa. Wewe na mke wako, huyu ana mume wake, lakini nyie wote ni wazinifu. Basi na nyie muondoke kwenye huu mtaa. Mimi nanyamaza na naona mjinga. Wewe mwenyekiti, sheria ni msimeno. Kama inakata huku basi ikate na huku. Wewe vipi bwana? Na Sauda, nisikilize nikwambie. Kama ni makosa huyu ndo ana makosa.
Na kama kuhama kwenye huu mtaa anatakiwa aanze huyu mzinifu mkubwa huyu mwenyekiti. Wewe huja huyu binti huyu ana mimba ya mwenyekiti. Hilo mimi nalijua lakini mninyamazia. Da Sauda, nenda kampime huyu, si mdogo wako si rafiki yako. Ukikuta hana mimba nipeleke hata polisi.
Shedafa, funga mdomo wako.
Nifunge mdomo? Nitaongelea nini? Nisiseme ukweli? Ah, maajabu la.
Mume wangu, nataka kujua ukweli. Hivi ni kweli hichi nilichokisikia? Wewe unakunisaliti mimi kuna kutembea na Sozi?
Mke wangu, mimi ni wa kutembea na Sozi? Alafu unamjua Shedafa. Pale alikuwa anajitetea tu.
Hivi ni kweli kabisa unanisaliti na kipindi hichi cha mwezi mtukufu? Sikiza nikwambie. Nahitaji talaka yangu. Kwanza mpaka hivi sasa umeshaniharibia kabisa funga yangu. Funga ile funga leo ni sawa sana, hakuna kitu chochote. Ninachotaka ni talaka yangu.
Mke wangu, tusifikie huko. Hii inakuwa imekaa vibaya kwa sababu tuko mwezi Ramadhani. Inatakiwa kuomba msamaha tuweze kusamehewa kwa Mwenyezi Mungu. Unapozalisha masuala ya kuombana talaka unakuwa haujatenda haki mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Naomba hili swala tuachane nalo. Alafu namjua Shedafa. Pale tulipokuwa tumekaa ni kwamba alikuwa na kesi ya kumsingizia Sauda masuala ya uchawi. Lakini alipoona amebanwa akaona jinasue na kuweza kuzungumzia hilo swala ili mradi tu awapoteze. Lakini sijafanya hilo kosa. Na kingine, tuko mwezi Ramadhani. Siwezi nikafanya hilo kosa. Hata ukiachana na Ramadhani, siwezi nikakusaliti mke wangu. Nakupenda sana.
Acha unafiki. Nimesikia kila kitu. Ninachohitaji hivi sasa ni talaka yangu na si vingine vyovyote.
Sasa mke wangu, tukienda hivi ambavyo wewe unataka na kuhakikishia hatuwezi kutoboa. Kwa sababu lazima tufikie hatua tujue ujue kwamba mimi nazungumza kama mume. Hebu
Hebu niache Shedafa. Hivi wewe Shedafa, wewe kwa nini unashindwa hata kujishikilia? Eh? Yaani basi sawa umeshindwa kujishikilia wewe, mshikilie hata Mungu wako. Umeshindwa nalo. Mambo tumeongea mimi na yeye usiku, umeenda kumwambia mwenyewe. Alokutuma nani?
nafsi. Unajua mke wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe hukijui. Mimi wakati niko njiani nikamkuta Sauda anatoka msikitini. Sasa nafsi na mimi ikanisuta ikaniambia huyu Sauda anachokifanya ni kumfanyia Mungu unafiki. Sasa mimi nikubali kweli Mungu afanyiwe unafiki? Mimi kitu hicho nakiweza wapi? Yaani namkuta njiani anatoka msikitini kuswali mke wangu. Na nikafikiria yale yote ulioniambia, anaenda kuswali kitu gani? Hapo ndo nikashindwa kujizuia, ikabidi nimchane. Nikamwambia Sauda, achana na masuala ya kuswali kwa sababu unachokifanya wewe ni kufanya unafiki mbele za Mungu. Endelea kula watoto wa watu au la sivyo basi acha na hizo tabia zako. Sasa mimi nimekosea wapi hapo? Nimeongea ukweli. Ila sasa nilikosea, kumbe wewe ulivyokuwa unanisimulia sio Sauda huyu maskini ya Mungu. Ah, hata mimi najilaumu, nimemlaumu dada wa watu bure.
Hivi aliyekwambia kule msikitini au kanisani wanaingia watu ambao hawana dhambi ni nani? Ile nyumba ya ibada, nyumba ya Mungu. Mtu yoyote hata jambazi anaingia mule ndani kwa ajili ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Haya, asiende kumsujudia Mwenyezi Mungu akwambia anaenda kuanga mule ndani. Alafu nimefunga ila umenifanya niongee uongo. Kwa nini? Kwa nini nakuuliza umeniharibia funga yangu?
Hebu samahani kwanza. Wewe umesema umeongea uongo. Ina maana unataka kuniambia kwamba Sauda kweli mchawi? Sema pale wewe umeongea uongo kidogo.
Niliokuwa namaanisha ndio Sauda yule, lakini pale umenifanya nitunge uongo ambao hata sijawahi kusikia. Sijui nimemwongelea Sauda gani maskini ya Mungu. Sijui enzi za mababu, sijui mabibi, sijawahi hata kusikia hiyo story mimi. Nimetunga tu pale kwa ajili ya kujitetea. Lakini umeshindwa kujishikilia.
Ah, mke wangu, hebu ngoja kwanza, unaniacha njia panda. Hebu twende sawa, twende sambamba. Kwa hiyo kumbe pale kwa mwenyekiti uliposema sijui Sauda bibi sijui nini, kumbe ulikuwa unaongopa. Ila Sauda yule kumbe sasa kumbe dawa nimefikisha sehemu yake. Sasa shida iko wapi? Kumbe nimemwambia mtu ukweli. Basi sawa, mimi nashukuru kujua kama ni Sauda huyu. Maana kumbe wewe pale uliongopa.
Ila nikuhakikishie, mimi sitafanya chochote, sitaongea tena umbea mpaka Ramadhani iishe.
Unatakiwa ubadilike mme wangu. Utakuja kufa wewe. Na ukifa mimi naishi mjane. Haya, mimi nikiishi mjane naishije bila wewe? Eh? Na kwa taarifa yako, ukifa leo, ikitokea umekufa leo, kesho naolewa. Siwezi kuishi bila mwanaume, Shedafa. Nakwambia hivi, siwezi kuishi bila mwanaume. Naolewa hata ukifa sasa hivi hapa nikwache umedondoka hapa.
Kila nafsi itaonja umauti. Ni bora nionje umauti uolewe haraka kuliko kunyamazia upuuzi ambao unaendelea.